Tusalie katika maadhimisho ya uhuru ambapo Rais John Magufuli ametuma salamu za pongezi kwa Watanzania kwa kutimiza miaka 54 ya uhuru. Katika salamu zake, Rais Magufuli amesema kama ilivyokuwa kwa serikali za awamu zilizopita, serikali ya awamu ya tano itahakikisha uhuru, amani na umoja wa taifa hauchezewi na mtu, kikundi au taifa lolote. Amesema kuwa taifa litaendelea kuadhimisha kumbukumbu hizo kwa kufanya kazi, kwa kuwa wakati tunapata uhuru taifa letu lilikuwa likiongozwa na kauli mbiu ya uhuru na kazi. Kauli hii ilikuwa na lengo la kuamsha moyo na uzalendo wa kufanya kazi miongoni mwa Watanzania kwa kutambua kuwa uhuru hautakuwa na maana kama hatutafanya kazi kwa juhudi na maarifa. Katika miaka ya hivi karibuni, moyo na uzalendo wa kufanya kazi miongoni mwa Watanzania umepungua, hivyo Rais Magufuli anawapongeza viongozi wa mikoa na wilaya na taasisi za umma na binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyojitokeza katika kuhakikisha kuwa zoezi la usafi wa mazingira linafanikiwa. Rais Magufuli amewahakikishia kuwa Tanzania itashinda vita dhidi ya maradhi kama kipindupindu ikiwa Tanzania itazingatia kanuni za afya. Kila mtu atimize wajibu wake, huku akikariri kauli mbiu ya hayati Baba wa Taifa iliyosema uhuru na kazi, na yeye anasema hapa kazi tu.